Hatimaye maonyesho ya kitaifa ya ASK yameanza huku kauli mbiu ikiwa uboreshaji wa kilimo safi na mbinu mpya wakati ambapo ulimwengu unakumbwa na hali tata ya anga. Na kama kawaida kulikuwa na shamrashamra na mbwembwe za aina yake kutoka makundi tofauti. Kwanza kabisa wanajeshi wakionyesha umahiri wao wa kazi.
Wameweza kubreach ama kuvunja mlango wa nyumba hiyo na kuingia kwa kasi. Tayari wamefanya clearance.
Kisha wakaja askari wa magereza na nyimbo zao kusifu kilimo na mji wa Mombasa.
Wakulima ndio ni wimbo ambao unawapatia mtiki wakulima wote humu nchini Kenya, waongeze kilimo. Mwelekezi wa bendi timu. Makofi kwa mabibi na mabwana.
Kwaya ya chuo cha kiserikali nayo ikaja na ujumbe wake. Na ukitaka kujua Wakenya wamefinyiliwa kiuchumi, kundi la ngoma za kitamaduni likatuma ujumbe wao kwa wabunge na rais.
Shikana ni mikono bunge.
Licha ya kwamba masomo yanaendelea shuleni, wanafunzi hawajakosekana ukizingatia mfumo wa CBC ina masomo yanayooana na maonyesho hasa kilimo. Wakulima na wakaazi wa pwani pia wakashauriwa na wataalam kuhusu vyakula vya kukuza wakati huu ambao mvua haitabiriki.
Sisi tumejizatiti katika kutoa mbegu zinazoambatana na hali ya anga katika maeneo tofauti tofauti ya Kenya. La pili, tumezingatia pia mbinu ambazo mkulima anaweza kufanya kisasa kuhifadhi maji ndani ya shamba, kuhifadhi rutuba ili akaweze kupata mavuno hata kama mvua itakuwa haba. Kwa hivyo hata yale mahindi tukizungumzia, bado kuna mbegu mpya zinazokomaa kwa muda mfupi ambazo pia mkulima anaweza kufaidika hata mvua inapopungua. Lakini kama tulivyosema, si lazima mtu alime mahindi. Anaweza akapanda muhogo, akavuna, akauza, akapata hela na akanunua hata yale mahindi, akalipa school fees, akagharimia matibabu na akajiendeleza. Hatujasema watu wasilime mahindi. Tunasema ya kwamba iwapo unataka mahindi, tafuta ushauri unaofaa. Kwanza zile mbegu ambazo zinafaa katika eneo lako. Kwa hivyo sisi tunadili na mimea mingi, zaidi ya mimea 400 ambayo KALRO inaangalia, zaidi ya mifugo aina 100 ambayo KALRO inafanyia kazi, na kila mmea uko na taratibu zake na uko na ushauri wake. Hilo ndilo ambalo naweza kuwashauri hasa kwa upande wa food security. Na tukizungumzia pia usalama wa chakula, mkulima hawezi kutegemea chakula aina moja peke yake. Kwa hivyo chakula si mahindi peke yake. Jamani, mtama pia ni chakula, muhogo pia ni chakula. Hivi pia ni vitu ambavyo viko na afya nzuri. Kwa hivyo ni vizuri mkulima awe na aina tofauti kwa ajili ya kuboresha lishe na chakula katika jamii yake, lakini pia kwa ajili ya soko.
Yote tisa, naibu wa gavana Francis Thoya akamalizia kwa kuwasihi Wakenya waweze kuhudhuria ili wajifunze na kujionea mbinu mpya na endelevu wakati ambapo tabia nchi imetapakaa ulimwenguni.
I think the people of Mombasa, the coast region at large, and Mombasa, I mean the country at large, are going to find this year's show quite interesting because there'll be a lot of technologies to showcase.
And I'm very sure there is plenty to learn. So mine is to encourage our farmers, our traders, let's take this opportunity, let's come to this year's show, because I believe there's plenty to learn. Climate change is becoming a major issue, something that is affecting farmers. And I believe most of the exhibitors, particularly those who are showcasing seeds, plant agricultural machinery, will be in a position to give some farmers some few insights in terms of exactly how they are going to manage climate change, because this is a major issue.
June Lance, Majestic Digital TV.